Nataka kusema hivi, Kalonzo hajadanganya Wakenya. Kalonzo ako na plan. Kalonzo ako na agenda ya kutoa huyu Ruto 2027. Na mi plan naiona vizuri sana. Ruto is a one-term president. Take it to the bank. Ruto ni one-term president. Kwa nini? Kitu ya kwanza, amenyanyaza watu wa mlima. Tunaelewa vizuri sana mama mboga wametoka mlimani. Wanabodaboda wametoka mlimani. Wafanyi biashara wametoka from Mount Kenya. Wafanyi biashara, matax, tax after tax imewekwa kwa their permits. Sijui watu sijui wana backdate, wanaangalia KRA, wanaangalia sijui paybill yako ilianza kufanya kazi lini. Tangu hiyo time yote wanapiga zile pesa unafaa ulipe. Hiyo ni kutesa Wakenya. Na mimi nataka kuambia Ruto, without fear of contradiction, you are one term president. Ukiangalia Kalonzo, Kalonzo ni mtu amebeba sura ya national leader. Kalonzo hajawahi kuwa na ukabila. Hii recruitment ya KRA ilikuwa juzi. Tuliona Wakale walikuwa wangapi kwa hiyo recruitment? Wakale walikuwa more than 300 kwa hiyo recruitment, wakifuatiwa na Wakikuyu. Wakamba walikuwa watano, Wajaluo walikuwa 10. Ruto ana national figure in his appointments. Kitu ingine, Kalonzo anaenda kushinda 27 asubuhi na mapema. Agenda iko. Kitu ya kwanza, baba anaweza kusema Kalonzo tosha. Hiyo ni a straight win. Kitu ya pili, Kalonzo ataenda kupata kitu inaitwa sympathy votes. Watu wa Mount Kenya wataona wameteswa, so ule mtu anaweza uza agenda yao ni Kalonzo Musyoka. Kitu ya tatu, Kalonzo anaenda kuwa best option, best alternative kwa Ruto. Juu sasa Ruto manifesto yake ilikuwa inasema hivi. Manifesto ya Ruto ilikuwa inasema itajali Mkenya wa kawaida. Ni yeye wa mtu wa kwanza kuchukua Mkenya kumweka kamba, kumwanga. Ruto Mkenya wa kawaida hayuko kwa roho yake kabisa. Ruto ashapanda gari ingine. Viatu zake tunaona zinaishia kwa ndege. Akizunguka Afrika, akizunguka kila mahali. Agenda Mkenya kawaida haiko. Saa hizi tunaona Wakenya wanaumia kule hospitali. Ena wards, utapata Wakenya kawaida na wanaumia pale. Hakuna mtoto wa tajiri ako kwa ward. Watoto wa tajiri washapelekwa either South Africa, either India kutibiwa kule. Mtoto wa Mkenya wa kawaida ndo anaumia sahi sahi. Ile kitu ingine tunaona saizi Wakenya tumbo zao ziko karibu kuguzana na mgongo. Kwa nini? Juu ya njaa. Saizi Mkenya hawezi afford the 3 meals kuwekelea kwa meza. Saizi ndo under Ruto ndo tumeona walking nation. Wakenya wanatembea kila mahali, aidha wakitafuta ajira ama hawana fare. Hiyo ni kumaanisha aje? Siasa mbaya, maisha mbaya. Mlidanganya mkaambiwa huu ni malaika, lakini saa hizi tumegundua huyu si malaika. Mimi nataka kusema hivi, udiri na ule mganga mwenye unamjua kuliko malaika usiyomjua. Na tumeona hii tumethibitishiwa na Ruto. Saa hizi unga, Wakenya hawezi ekelea unga, hata kama unga imeshuka chini. Hata kama unga imeshuka chini, ni Wakenya wangapi wako na kazi? Wachache sana wako na kazi. Hata kama uko na hiyo kazi, bado umejishikilia tama, unaweza ambiwa enda, enda nyumbani. Juu mdozi anangoja tu ufanye blanda kidogo uende nyumbani. Mimi nataka kuuliza Ruto, hii ni ungwana? Hii maisha Wakenya wanapitia, hii ni ungwana kweli? Bado makanga yako ni Gachagua. Bado ana hiyo roho ya utu. Gachagua ndo anatumika kupiga mtu wake wa Mount Kenya. Kama hii maneno ya pombe, tuliona Gachagua ameingilia maneno ya pombe sana. Na mimi Gachagua nataka kumkosoa. Single mothers wamepotelea kwa pombe. Not kwa pombe. Single mothers wanatafuta refuge kwa bar. Juu kama huyu mtu ana kazi, bar hahitaji CV.
Baa bora tu kuwe tu sawa, unaambiwa ingia direct. Mtu wa bodaboda kuna vitu ana deliver pale kwa baa. Mtu wa taxi anabeba yule mlevi anampeleka nyumbani. Kuna cleaner, kuna bouncer, kuna waiter. Hao watu wote wameajiriwa na baa. Na ngashaka mmesahau sana. Baa ndo kuna wapiga kura. Siasa hupigwa kwa baa. Hakuna mahali kuna siasa kama baa. Na mimi nataka kuambia hivi, hizo kura zote za baa zinaelekea kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anataka, alisema hii Kenya anataka ione ikiwa 24 hour economy. Kuna shifts. Ukiingia shift ya masaa 8, mwingine anaingia ingine ya masaa 8, mwingine ya masaa 8. So mimi na believe ule mtu ako na agenda mzuri ya kupeleka hii Kenya mbele na kupeleka hii Kenya mbali sio mwingine ila tu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Asante sana.
Ongeza na hiyo akitetea madaktari akiambia Ruto.
Pia Kalonzo ametokezea kwa mstari wa mbele kutetea madaktari. Kalonzo anasema madaktari lazima walipwe. Na hiyo ni ukweli na muunga mkono 100%, madaktari lazima walipwe. Kwa nini? Wale madaktari wamegoma ni wa public hospitals. Either madaktari wa Mbagathi ama Kenyatta ndo wamegoma. Lakini hatujasikia daktari wa Mpisha ama Aga Khan amegoma. Kalonzo anatetea mwananchi wa kawaida. Na mimi nataka kuambia hivi, pesa ziko. Na pesa, na ukitaka kujua pesa ziko, angalia ile mshipi William Samoei Ruto anajifunga. Hiyo mshipi imetosha kulipa madaktari. Zile suti, hizi counter suit yenye anavalia. Bado hizo pesa, hiyo counter suit ikikuwa auction inaweza lipa madaktari. Angalia zile manguo Nakhumicha CS wake, CS anavalia. Yaani hao watu wanavalia manguo za mamilioni za pesa. Na daktari mwenye anatibu wa Kenya ana mshahara, hata ajui atakula nini usiku. Mimi nataka kuambia Kalonzo hivi, usife roho, simama na madaktari. Tuone haki za madaktari zimesikizwa. Ikuwe mahakamani, ikuwe wapi, sauti ya daktari isikizwe. Juu tunaelewa the role a doctor plays in this Kenya. Alafu nikimalizia, kuna hii story ya Nakhumicha. Anajaribu kutishia madaktari na waambia sijui msiporudi kazi tunawafuta kazi.
Mtafutwa.
Mimi nataka kuambia Nakhumicha, daktari ni mtu amesoma more than 7 years. Wewe ulichukua only 4 hours kupata hiyo kazi. Daktari alichukua more than 7 years kupata kazi ya daktari. Na wewe unamwambia sijui unamtishia utamfuta kazi. Mimi nataka kuambia Nakhumicha, daktari ako juu yako. Daktari ako upande wa ni career yake, wewe uko upande wa administration. Wewe ni kuweka vitu sawa, lakini makazi ya daktari usiingililie. Kazi ya daktari usiingililie kama Nakhumicha. Kama daktari amekwambia anastahili alipwe, mlipe. Bora hiyo kitu mliagree kwa katiba. Bora hiyo kitu iko kwa agreement. Bora daktari anjakiuka mkataba wenyu. Mimi niko mstari wa kwanza kusema madaktari walipwe. Asante sana.